Imefikia hatua mpaka kwetu tunatekana. Tulikuwa tunasikia tu maeneo wenzetu huko, lakini leo imefikia Mafia hali kama hii. Sisi Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Asante sana ndugu zangu, tumefika maeneo yetu ya haya ya Kigamboni. Kwa nini leo nimeamua kufika hapa, kuja hapa? Ndugu zangu, sisi sote ni vyama vya upinzani. Mafia hii kuna vyama ACT Wazalendo, chama cha wananchi CUF, kuna chama cha Chadema. Tumeamua kuja kupeana kampani katika dakika hizi zilizobakia za ushei. Kwa nini tumeamua kuja kufanya haya? Ndugu zangu, tumeingia katika kipindi wanasema kipindi kile cha mchakato wa kuwatafuta wagombea. Wagombea, kila chama kuna taratibu zake za kutafuta. Tumepeleka wagombea. Baada ya kupeleka wagombea, bila shaka mmesikia figisu ambazo tunaweza kufanyiwa. Mtu anaandaliwa makosa ambayo hayana kichwa wala miguu. Imefikia hatua mpaka kwetu tunatekana. Tulikuwa tunasikia tu maeneo wenzetu huko, lakini leo imefikia Mafia hali kama hii. Baada ya kuona hali hii, tukaambizana vyama vyote kwa sasa hivi tushikane mkono kwa pamoja. Pale ambapo mgombea wa CUF yupo, yupo ACT Wazalendo, yupo Chadema, kura zetu zote ziweze kwenda hapo. Kinyume cha hivyo, hawa wanatuona moja kwa moja. Tumewapa miaka 5 hii, tumeona madhira ambayo waweza kutufanyia, lakini tukasema hapana, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Tukibanduka mguu tunaweka. Ndugu zangu, tumefika hapa. Mimi ni mwanakafu, ni kiongozi, ni mkuu wa kitengo cha uchaguzi, lakini nimefika hapa ili kuweza kufanya kampani. Tunasema tarehe 27, tunasema tarehe 27 asibakie mwananchi hata mmoja. Twende tukachagua viongozi wa upinzani, kwa sababu tuko makini, tunajielewa, tuna msimamo, tuna kila kitu ambacho cha kuweza kukifanya leo hivi. Kiongozi yeyote moja kwa moja ambaye anatoka katika upinzani anapokwenda katika chama cha wenzetu ndio anakumbatiwa kwa asilimia kubwa, na wenyewe ni mashahidi kwa asilimia kubwa. Nilikuwa najaribu kufikisha fahamu hizo, ninaingia katika mada. Ndugu zanguni, tuna matatizo mengi hususan hapa Mafia. Tumejengewa majengo mazuri tu sana haya hapo hospitali, lakini leo mtoto akivunjika kidole hatima yake moja kwa moja anaambiwa aende hospitali kubwa, hospitali ya Muhimbili. Kweli imefikia hatua hii. Leo tuko katika mashule yetu haya, aibu gani mpaka sasa hivi? Leo kila mwananchi anatakiwa kila mwezi alipe ada ya walimu wa kujitolea shilingi 1000. Leo mwananchi wa kawaida imefikia hatua leo ndo alipe mshahara wa mwalimu. Aibu gani ndani miaka 60 ya uhuru hii? Tukoje ndugu zangu hapa? Leo wanasema wanaupiga mwingi hawa. Angalia mazingira ambayo tunayapata kwa asilimia kubwa. Tunasema tarehe 27 msifanye makosa ndugu zangu, wachagueni viongozi wa upinzani ambao wenye dira kamili, wenye mwelekeo. Tunakwambia ni haya, tumekuja tena kuwazindua. Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita watu walikuwa kama mayatima hapa. Wao wanakanua moja kwa moja kwa asilimia kubwa moja kwa moja. Leo imefikia watu wananunua gari moja milioni 500. Kweli ndugu zangu, sipo hii. Watu huku dawa hospitalini hakuna hapa. Leo tunalipa mambo mengine kwa ajabu moja kwa moja ndugu zangu. Tubadilike ndugu zangu, nchi inamalizika hii. Tuungeni mkono wapinzani moja kwa moja. Leo hii hawezi kuzungumzia haya kila leo barabara, sijui mashule na masuala mengine moja kwa moja. Haya hayaoni. Ndugu zangu, nimefika hapa. Sisi kesho tutakuja kufunga kampeni katika maeneo haya, tutakuwa na kampeni nyingine kwa Kirongo. Kwa hiyo tumekuja kupeana kampeni haya. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na maeneo mengine kwa ujumla, msifanye makosa tarehe 27, wachagueni viongozi wetu wa upinzani ili mradi kuonesha kwamba sisi tunaweza kufanya mabadiliko ndani ya nchi hii.